Halo ndugu watazamaji wa Alobo Vibes, karibu tena hapa tuko na ma superstar wa Des Moines, tunaita wa jeshi wa Mungu. Ila kabla sijaingia deep deep ndani, napenda watu utambulishe kwa majina yao.
Ya, kwa majina anaitwa Mtumishi Dieudonne Mfaume. Nashukuru kuwa na Alobo siku ya leo.
Yeah, mi kwa majina naitwa Fidel Shibwami. Yeah, hayo ndio majina yangu.
Ya, na mimi naitwa Meua Byaombe, ndio kwa kifupi hiyo, sikuwa kina mengine.
Ila napenda nifafanue jina ya vijana wenye nguvu inamaanisha kitu gani?
Ya, ukuu wa jina la vijana wenye nguvu ina maana ya kwamba vijana wenye nguvu ni vijana ambao wamesimama, kwa maana maandiko inasema kwamba tumtumikie Mungu ikiwa bado tuna nguvu. Na sisi kama vile vijana tumesimama kwa njia ya kumtukuza Mungu ndani ya nyimbo. Kwa hiyo umuhimu wa jina na ufafanuzi ni kwamba vijana wenye nguvu ni vijana ambao wanasimama kwa nguvu za mwili pamoja na Roho Mtakatifu.
So yeah, nafurahi sana kusikia hivyo kwa jinsi unavyosema wanasimama katika kinguvu, roho na tena kimwili, sio hivyo? Na pia hapo napenda nipatie kama example ya kimwili na example ya kimoyo kusimama nguvu.
Yes. Maana ya mimi kusema kwamba tunasimama mwili na kiroho ni kumaanisha kwamba bado sisi tuko vijana, tungali na damu na nguvu. Yaani sisi bado ni msingi.
Yeah.
Pamoja na roho na nguvu za Roho Mtakatifu, ndio maana tunatangaza Injili. Kwa hiyo pamoja na nguvu ya binadamu na nguvu ya Mungu, ikiwa kwa umoja tunafanya kwa mpango wa Mungu.
Naona hapo nagusia ndani sana, nagusa point kubwa sana. Ila nipenda niulize kijana Fidel pale, najua na wewe uko mwimbaji mkubwa sana, ila napenda tufafanue kwa historia yako. Ulianza kuimba lini na hivi na lengo lako kuimba inaendelea wapi katika jamii ya vijana wenye nguvu au kipekee?
Yeah, mimi kuimba nilianza kuimba toka nikingali mtoto. Yeah, nikikumbuka kama sikosei, nilianza nikiwa na miaka 9 au 10. Ndio nilianza kuimba kwaya ya msingi huko kambini Tongogara, ni nchi ya Zimbabwe. Ndio nilianza kufanya, ndio niliwekwa ndani ya kwaya nikaanza imba humo, na hadi jinsi nikuja huko Marekani, hadi nikaja nikakutana na majamaa tukajiunga tukaanza huduma. Yeah.
So yeah, nafurahi sana jinsi ilianzia kichache mpaka hivi bado napambana, sio hivyo? Changamoto gani unapitia mambo ya gospel?
Yeah. Niseme kukubaliwa.
Kubaliwa.
Yeah, kukubaliwa hiyo ndo yeah, nikisema hivyo namaanisha kukubaliwa aje?
Tufafanue vizuri basi hapo.
Yeah, kuna tofauti sana mwimbaji wa gospel na mwimbaji wa nyimbo hizi za kawaida. Sababu mara nyingi sana wanaona kama waimbaji wa gospel ni kama vile imeshakuwa kama vile wamezoea, yani wanasikia hiki kule kule, wamekuwa wengi. Sasa inakuwa changamoto, inakuwa ile kupokelewa, inakuwa mnapenda mtoe neno, lakini watu hawa take serious kama kivile, hawakichukulii kwa kiasama ni sana kivile, wanaona kama ya nao wanafanya juu wapate kitu.
Hawalichukulii neno la samani.
Yeah, hiyo ndio changamoto wa watu wa gospel wanapitia sana.
Oh, fresh na kusikia hivyo, naona changamoto ya kosaki sana, ila ni wa kusikia ingine kauli watu wanasema eti mambo ya gospel hamna support sana. Kwa kijana Mewa, napenda ufafanue support. Unaona mko support au hamna support?
Siwezi nikasema kwamba hamna support.
Usogee kidogo ili watu wakutazame vizuri.
Siwezi nikasema kwamba mziki ya gospel haina support, ila support ipo, sema tu haina kama ile support ya nani ya yeah.
Ya Bongo Flava. Napenda tuoneshe tofauti basi hapo.
Yeah. Utofauti ni ile Bongo Flava ikipigwa sehemu watu huwa wanashangilia sana, unaona bana, hata kama mziki itakuwa ya mziki ya maneno, maneno yenye haeleweki kivile, itakuwa mziki wa kudance, unaona. Sasa watu wanapenda vitu vya hivyo sana. Gospel ikipigwa sehemu Mara wimbo utakuwa unatulia, maneno inaeleweka, vitu kama hivyo, lakini sio kila mtu ndo anapenda ile mziki wa hiyo aina, unaona? Ya ndio maana support inapishana pishana kihivyo. Watu wa gospel wanapenda gospel ni wachache.
Sasa hapo
Utakuwa unapenda gospel lakini wimbo wa kidunia ikipigwa huko, kama vile wimbo wa Bongo Flava ukipigwa sehemu huwa unaenda hivyo, unaona? Ndio inakuwa inachanganya watu. Watu mingi wanakuwa ngambo ya Bongo Flava, watu chache wanakuwa ngambo ya gospel.
Msimamo
Lakini kihistoria watu wanasema hapa watu wa imani ya Kristo ni wa mingi, ni milioni na milioni. Lakini kwa nini wewe unaona wasifatane sana na mambo ya gospel?
Yeah, si ndo maana kila mtu anakomala mfamilia tofauti. Yeah, kama vile mimi nakomala mfamilia ya Kikristo. Mama yangu, baba yangu awasikiagi nyimbo za tuseme za Diamond, nyimbo za Alikiba, vitu kama hivyo. Yaani mimi nakomalia mu aba wa gospel gospel gospel, unaona? Nafuata hivyo. Na nitakuwa nikomalia humo, lakini tena marafiki nao huwa wanageuza mtu. Utakuwa uko na marafiki wale wa kupenda Diamond, Diamond akitoa anakuwa kwanza kusikia. Diamond akitoa anakuwa kwanza kusikia. Ila gospel ikipigwa hiyo kwa ana. Ukisikia gospel inakuwa eti huyu jamaa anakuwa hivi, anakuwa hivi, anakuwa hivi.
Pastor.
Unaona? Ndio maana vitu viko tofauti mambo.
So kwa hiyo kauli unaona kama kwa mfano kama vile Alobo Vibes anasikia muziki ya Diamond, tena anasikia muziki ya gospel, huyo mtu utamchukuliaje? Kijana Fidel, tufafanue hapo vizuri.
Yeah, mimi hapo naweza nikajibia cause niseme zamani kama gisi nipewa maelezo vizuri, zamani gisi muziki ilianza. Zamani muziki ulianza ni kama vile mashauri.
Mashauri.
Yes, muziki wa zamani ulikuwa ni mashauri. Haitakuwa gospel au haitakuwa inaenda matusi sana. Ilikuwa ni mashauri. Yeah, sijui nasahaulika neno hapo ambao wanatumia kusema, lakini muziki wa zamani ulikuwa ni mashauri. Lakini ukiangalia sana muziki wa sasa hivi sio tena mashauri. Yaani utakuta wanaimba imba nonsense. Niseme.
Tufafanue basi example kwa jamii naweza kusikia muziki ya Diamond eti jeje du jeje, nashangaa sana naona
Tuseme kwa mfano Diamond anakuwa good example.
Yeah, tufafanue.
Diamond anakuwa good example kwa sababu anaimbaga vya hivyo hivyo. Unakuta je je kukutu je je pa pa. Unavisikia sikia mingi kwa media hivi.
Na watu wanadunda.
Unakuta ukiscroll hivi je je kukutu. Unapiga hivi tena hivyo hivyo. Sasa ujiulize maana hiyo je je kukutu je je ni nini? Inakuwa haina maana. Unaona? Inakuta haina maana. Yaani haisaidii mtu kitu kivile yani.
Asidi.
Ni mtu ya unakuta watu wengi wanasikia tu muziki ya hivyo, niseme kujifurahisha, labda niseme kujifurahisha, au anaona kama hiyo ndio muziki na hiti. Hiyo ndio muziki yani yenyewe inamfika kabisa kuroho. Yeah. Lakini ukiangalia muziki sana yote almost zote za gospel zinakuwa na neno na message. Ziko na message.
tofauti tofauti.
Utakuta wanasema tupendane, mwingine anaimba wimbo anashukuru, mwingine anaimba wimbo anamtukuza Mungu. Yaani gospel inakuwa mko ma message na story pia. Kwa watu wanaimba story gisi maisha yake ilikuwa hadi kwenye akafikia kufanikiwa, hadi kisha akamjua Yesu, vitu kama hivyo. Lakini miziki sasa hivi ya kijamii ni miziki ambayo tena haifundishi kitu. Sio mbaya kusikia muziki, lakini inafuatana muziki gani unasikia. Yaani muziki gani unasikia. Sababu ukisema usikie muziki ya Snoop Dogg, utakuwa unasikia tu matusi.
Atus.
Usikie muziki ya American au Black American wanaimba muziki yao, utasikia ni matusi tu. Ya, na utakuta tuseme kwa mfano mtoto anaanza akiwa kidogo, yuko asikia muziki ya kidunia kidunia, afu muziki sana ya Black American, mko ndani matusi. Maneno atajua sana ni matusi. Atakomala mkichwa wake, yani anazoea kusema sema matusi tu. Yaani inamjenga njia ya negative.
Anakaribia hata wazazi tukana.
Unakuta anafikia hadi hatua ya kuanza kuongea na mzazi wake saa mdogo yake juu ya nini, ya vitu wenye iko na wenye iko sikia na kuangalia pia.
So kwa upande wako unaona jinsi anavyosikia na John anasema kijana mewali gusia ile watu wanakomaa kitofauti. Watu wanakomaa tofauti. Baba yangu anaweza kuwa Mkristo, labda mimi mwenyewe nasikia hiyo muziki ya jeje, lakini tena hapo naona unagusia tena eti ni kufuatana jinsi na wazazi wanamruhusu mtoto asikie muziki.
Yeah.
So tatizo hapo unaona ni wazazi au ni mtoto?
Iko 50-50 sababu kuko wazazi ambao hawajali. Atasikia mtoto wake anasikia muziki pale ajali. Iko pale tu. Mama napenda kusikia hivyo, anasema hivyo tu. Hapo hajafanya kitu, anasema tu. Lakini kwa ule mwingine mzazi ataona mtoto wake asikia nonsense, anamwambia sitaki tena nikuone unasikia hizo muziki. Ashamkataza. Lakini kwa wale wengine wazazi benye biko pale tu ana hivi yake hivyo, hivi yake hivyo, unasikia? Yaani hiyo anaona ni kawaida ya mtoto wake. Ana pale eti amkataze amwambie eti enda hii njia. Anaona ni kawaida. So siwezi sema eti ni kosa wazazi kivile sana. Yeah, tena ni choice ya mtu, you know. Hata mtu akiwa mdogo anakuwa na choice yake. Mimi si nilikuwa mdogo. Inafuata niseme ya inafuata kwa na mzazi gisa na kuelekeza. Mimi nilikuwa niko mtoto nikapelekwa Sunday school. Nikakomala niko naenda ku Sunday school. Sunday school nikaingia mkwaya. Unaona gisi njia yangu nilipelekewa nikaingia mkwaya. Gisi niingia mkwaya hivi nikakuwa nakomaa huku. Kisha nini wazazi sasa wakasema tushakufundisha ni wewe sasa uende.
Oh, so pia hapo najua unishagusia sana kauli za kusema eti ni 50-50, hivyo namaanisha nusu kwa nusu.
Yes.
Yeah, kama watazamaji kama msikia Kiingereza anasema 50-50 inamaanisha nusu kwa nusu. Lakini pia hapo ni kusema sababu vile kama gisi mewaligusia tena tena, napenda nirudie hiyo point kufuatana na eti mtu anakomaa akisikia muziki ya kawaida au muziki ya Kristo, sometimes wazazi hawajali. Sasa pia ukiwa na hao wazazi wenye ajali kama unafanya vitu vya huduma, so tatizo itakuwa kwa wapi? Wazazi yako itakuwa wewe binafsi. Napenda kijana Diatu maybe atunenepeshe hapo kidogo.
Yeah.
Mimi kwanza nishukuru kwa kunipa nafasi. Naweza nikasema tu ni kwamba kwa mwanamemba wa family, kama vile kichwa cha familia, kwa mzazi, baba au mama ambaye amekomalia kimila na desturi za Kikristo, mara nyingi ni mzazi ambaye huwa na wivu na mtoto wake, kwa sababu anajua kwamba ikiwa mimi ni Mkristo na mtoto wangu akiingia kwenye njia zisizokuwa za kawaida, sifa itakayoelekea haitaenda kwa mtoto, itaenda kwa mzazi. Na siku zote madhaifu ya mtoto haendaji kwa mtoto, inaenda kwa mzazi, kwa sababu mzazi ndo njia bora ya mtoto kunyooka na kusimama kwenye msimamo kama vile mtoto. Tukienda kimaandiko, Biblia inasema ibada njema huanzia wapi?
Nyumbani.
Huanzia nyumbani. Kwa kusema mtoto avutiwe na matendo mazuri, kusema mtoto asikilize nyimbo nzuri, kusema mtoto awe na msimamo mzuri kimaisha, kwanza vizazi, wazazi ndo watakuwa chanzo cha mtoto kuwa vizuri. Tuko na Alobo Vibes leo kwa sababu ulitii. Mzazi wako alikuambia soma, ukasoma. Baada ya masomo uende college, ukaenda college. Baada ya hapo ukaenda vitu vingine. Katikati ya vile vitu ulivifuata, leo vinakuzalia matunda. Na ndio maana uko hivi. Kwa hiyo hakunaga mti unaweza ukanyooshwa kisha kauka. Ni vigumu. Mti unyooshwe ukiwa bado mbichi.
Beach.
Kwa hiyo ndio maana unaona watoto wengi ambao wanakomaa ki hali isiyokuwa ya kawaida, wanatukana wakubwa, hawajali, hawasikii watu, wanajiona wamekuwa, ni kwa sababu chanzo kusikiliza. Nyimbo za dunia hazina maana. Tuseme nyimbo za kina Diamond, sijui nyimbo za kina Lava Lava, nani, Rayvanny, maana hao ndio wasanii ambao wanavuma sana kwenye ma Instagram, TikTok, mara sijui huyu ma YouTube.
YouTube.
Wakati mtoto anasikia zile nyimbo, mara nyingi nyimbo za kidunia sana sana zinakuwa zina nguvu za mapepo, nguvu za giza. Kwa hiyo ikiwa mtoto anasikia zile nyimbo na huku ndani yake hana kitu, amepotoka. Na hapo ndio mwanzo wa uharibifu.
Sasa najua unasema hivyo mwanzo wa uharibifu, lakini unaweza kuona kuna wengine watoto wanakomala bila wazazi, lakini unakuwa kuona wanabadilika.
Yes.
So tatizo itaanzia kwa mtoto, itaanzia jinsi anakomala bila wazazi.
Mabadiliko ya mtu.
Ni mtu binafsi, lakini ana ile mashauri ya kumala.
Yes.
Kwa hiyo anasema gisi uligusia ile kauli ya kusema eti mtoto inabidi mnyoroshe kabla ya kuwa nini akomaa. Lakini kama kwa mfano mimi nakomaa bila mzazi wangu, nani atanikomalisha?
Ndio hivi sasa. Wakati mtoto anakomaa bila mzazi, ni mtu ambaye hakuishi kwa mafunzo. Lakini katika kukomaa kwako hauwezi kukosa watu. Hautakosa marafiki, Hautakosa jamaa, hautakosa ndugu. Ijapokuwa utakuwa mpweke kiasi gani, lakini lazima utakuwa na mtu mmoja tu. Mtu hata kama hakujui, atakuonesha maisha ikoaje. Na kama ukuweza kubadilika, kuna neema. Hapo ndo mwanzo wa Mungu sasa kufanya kazi. Baada ya kuona usikii watu, mwelekeo wako umepotea, ndo Mungu sana kutafuta. Mungu akikupatia njia zenye anataka umfuate, ukizishindwa, hapo sasa ndo sawa anasema sasa ula mwana bene bene ashikone ashikone.
Nashukuru.
Lakini Mungu kama alikuwa anapanga uishi maisha ya mateso mwenyewe, baadaye ndo akutafute, utaishi neema. Na ndio maana leo tunaitwa vijana wenye nguvu, kwa sababu tuliishi mafamilia zetu ambazo watu walikuwa wategemea kwamba ndani ya zile familia mna baraka. Leo hii tunafanya familia zetu kufanya nini? Kushimika kwa kazi ya Mungu tunaitangaza. Dunia mzima leo itaelewa kwamba vijana wenye nguvu wanatangaza neno la Mungu kupitia nini? Mafunzo, mashauri na macho. Tunaona mengine na tunakuwa. Kwa hiyo ni hayo tu.
So yeah, napenda kijana Mewaza, napenda nifafanue vizuri kama vijana wenye nguvu mnaanzaka wapi na historia ilianza aje.
Vijana nguvu ilikuwa, yani mimi nilikuta vijana nguvu ishakuwa. Yeah. Vijana nguvu ilikuwa. Sema tu the difference ni ile, yani tofauti ni ile, no.
Jina?
Jina tuliunga si watatu. Sema utofauti ni ile nilikuta wamesha, yani walianza kijana hapa ndiye ndio walikuwa wanaanza. Mimi yeye nilikuwa busy na mpira sana yani. Nilikuwa naimba gospel, sema nilikuwa tu siajelewa kivi. Nilikuwa na yani nalazimishwa yani kwenda kanisa, kwenda kwaya. Nilikuwa naimba kwaya lakini ilikuwa by force.
Mpaka siku
Tunaweza kufafanua like mwaka gani ulikuwa wewe? Kwa jua wengine wanapenda wajue, kijana alibadilika miaka kadhaa.
Yeah, ni
Labda ako mwinjili miaka kadhaa. Kwa jua wengine wanaweza kusema yeye tu alisema pale nikabadilika. Ulibadilika kiaje kuanzia mwaka gani mpaka na hivi tunaendelea hapo mbele?
yeah, kubadilika
Ya wewe kujoin vijana wenye nguvu upande wako.
ya kujoin vijana nguvu siwezi kukumbuka, lakini nikifikiri ilikuwa 2016,
16.
kama sikosei, ilikuwa 2016 ndo tulianza yani, ndo mimi nilijoin. Yeah, na ndo ilikuwa mwanzo wa vijana nguvu. Tulianza bila jina, tukaendelea, Mungu akasaidia, tukakua mpaka leo tuko hivi.
Mulianza bila jina. Napenda nifafanue.
Tulianza bila jina ya vijana nguvu.
Wajua mimi siwezi kutembeza gari na aina na jina.
Hiyo jina ya vijana nguvu ilikuwa haiko yani.
Yeah, yani
Ah, si ndo?
No, chunga njibi.
Napenda kufafanua.
acha jibu.
Yeah, kisa sema tulianza bila jina ni anamaanisha tulianza tunafanya ma practice ya nyimbo,
Hadi kijana amechanganya akili hapo kidogo. Oh.
Kwa tukikutana tu na tujitoa
hatuja name yetu group kama bendi yetu tutajiita jina gani.
jina gani ya
Hadi tulifikia kwenda studio, tukaenda studio tukaimba wimbo, ule wimbo wa
So mla
umbali tumetoka.
Umbali Tumetoka. Tuliimba hatukuwa hata na jina ya vijana wenye nguvu. Si ndio sasa tushatoa video ishakuwa kule kwa nani director, kisha akatuuliza sasa niandike jina gani?
so najua ukiwa na idea ni wewe.
No, tulikuta sisi wote watatu hivi. Sio tukakua, so tuangalie ni jina gani tatufiti.
Vijana wenye nguvu.
Yeah.
Tukaangalia, tukasema Dieudonné Fidel Mewa ya yendi.
Nani?
Kwa mengi sana, majina mengi.
Tukasema ya mingi mingi, tukasema hiyo haifiki. Kisha tukasema vijana wenye nguvu.
Sasa nanjo semaka hapo. Unaona kuna kwa mtu mmoja alikaa chini akasema acha nitie vijana wenye nguvu kwa jua upavu.
Yeah.
Mungu alituma, Mungu alisema vijana mtumikie kwa nguvu.
Nyamara mpavu
Siwezi nikakumbuka vizuri. Naweza nikasema yeye, labda mie, labda yeye, but tena juu tulikuwa tuna hiyo ilikuwa ni ile mwaka tukatoa ile wimbo ni
Na ilikuwa mwezi gani au mimi
2018.
2018.
siwajui.
2018.
Mimi siwajui kivile na sijui mlianzia wapi.
Yeah.
Ndio napenda mnifafanue
2018 kule, like tuseme cause wimbo wetu umetoka August kama second hivi nikizani.
Yeah.
So itakuwa ni mbele ya hiyo August ndio tulianza ku search jina. Ya tulifikia majina mingi inaanza na vijana vijana, lakini hiyo wenye nguvu ndio tulikuwa hatujapata. Tuangalia mzuri tukapiona tuweke vijana wenye nguvu.
Vijana wenye nguvu, najua kwa sababu mlipitia changamoto kubwa sana.
Ya vijana wenye nguvu.
Na kuna kauli moja niliwahi niliona kwenye mtandao mnashoot video, ila sijui kama ni preparation ya AP au aje.
Kitu gani?
Video nimeona tu kwenye mtandao
Hizo siku
Recently.
mnarusharusha. Ya lazima siku nimesikia eti vijana wenye nguvu unakia moto,
Oh.
Ya no, ile sio EP.
labda unakuwa na AP.
EP sisi tushatoa EP. Na video yetu ya kwanza EP ilikuwa ile Shusha Roho.
Ashushe roho.
Yeah.
Shusha roho.
Sharo.
Ndio title ya wimbo.
Shusha Roho. Yaani tunamwambia Mungu atushushie roho.
Oh.
Yes. Ndio ilikuwa video yetu ya kwanza ya EP. Hatujashoot video nyingine ya pili ya EP, ila tunaandaa wimbo ambao utatoka anytime soon, miezi hapa inakuja huko mbele, inaitwa Yahweh.
Yeah, we.
Ya ukiangalia angalia ma media tuna post post Yahweh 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 sana.
Oh yeah, ndio maana niona hiyo tetesi kuona vijana wenye nguvu wanavala nguo za mweupe, za mweusi, nikashangaa nikasema labda wanaonekana boroko, labda wanaonekana ngoma kubwa sana.
Yeah. Yeah, ni ngoma tunashirikisha watu mule waimbaji.